Jambo kubwa nililojifunza katika biashara ni kuwa watu wananunua watu kabla ya bidhaa au huduma husika. Ili uweze kupata wateja wengi na kufanikiwa kwenye biashara, lazima ujifunze kuishi na watu vizuri. Lazima kujue kuwafanya wateja wako wakupende. Na namna bora ya kuwafanya wateja wako wakupende na kutamani kuendelea kununua kwako ni kupitia customer care. Sasa katika siku ya leo nataka nikusaidie kwa kifupi sana na kwa njia rahisi ni kwa jinsi gani unaweza ukawajali wateja. Nitakwambia nini maana ya customer care au huduma kwa wateja, na nitakwambia ni kwa jinsi gani unaweza ukamjali mteja akatamani kurudi tena kununua kwako, hata kama bidhaa yako ya kawaida, hata kama unauza kwa bei ya juu. Karibu sana katika channel yangu ya Victor Mwambene. Mimi naitwa Victor Mwambene. Mimi ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara, lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu hiki pia kinaeleza kwa kirefu kuhusiana na customer care au huduma kwa wateja. Karibu sana katika siku ya leo. Tujifunze ni kwa jinsi gani tunaweza tukawajali wateja wakatamani kuendelea kununua kwetu, hata kama tunauza kwa bei ya juu, hata kama bidhaa yetu au huduma yetu ni ya viwango vya kawaida. Sawa, sasa tuanze na nini maana ya huduma kwa wateja. Nini maana ya customer care? Huduma kwa wateja ni kitendo cha kumfanya mteja ajisikie raha kuongea na wewe na kuhudumiwa na wewe kiasi cha kutamani kurudi tena. Narudia tena maana ya customer care. Customer care au huduma kwa wateja ni kitendo cha kumfanya mteja ajisikie raha kuongea na wewe na kuhudumiwa na wewe na kiasi cha kutamani kurudi tena kuhudumiwa na wewe na kuongea na wewe. Tumeelewa mpaka hapo? Sasa wewe kama muuzaji wa bidhaa au huduma, je, wateja wanaoongea na wewe wanajisikia raha kuongea na wewe? Wanajisikia vizuri kuongea na wewe, na huwa wanajisikia raha kuhudumiwa na wewe, na huwa wanatamani wewe tu ndio uendelee kuwahudumiwa hata kama wahudumu mpo wengi? Hiyo ndo maana ya customer care. Tafsiri nyingine ya customer care ni kitendo cha kumfanya mteja ajione ana thamani na ajione yeye kama mtu muhimu. Mteja anapokuja dukani au ofisini kwako, unapaswa kumfanya ajione yeye ni wa thamani na ni mtu muhimu, na pia unapaswa kumuonyesha kwamba hela yake pia ni ya thamani na hela yake ni muhimu, hata kama hela yake haitoshi kununua bidhaa au huduma unayoiuza. Kuna watu ukienda kwenye maduka ofisini kwao, ukienda jinsi anavyokuhudumia unajiona wewe huna thamani, unajiona wewe sio mtu muhimu, unajiona wewe sio kitu. Yaani mpaka unatoka pale unajisikia vibaya kwa jinsi walivyokupokea kwa kununa, yaani wanaongea na wewe huku wanaendelea kula, wanaongea na wewe huku wanaendelea kuongea na simu na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo nitakufundisha vitu viwili vitatu unavyopaswa kuvijua kuhusiana na customer care, vitakusaidia kuboresha uhusiano wako wewe na wateja, kwa sababu people buy people, people buy you. Watu wanakununua wewe kabla ya bidhaa. Uhusiano wako wewe na wateja utaamua idadi ya wateja utakaokuwa unawapata. Sasa jambo la kwanza unalopaswa kuelewa kuhusu customer care au huduma kwa wateja, lazima uelewe kwamba kuna aina tofauti za wateja na namna ambavyo unapaswa kuwahudumia na kuwatreat inapaswa kuwa tofauti. Kuna aina tofauti za wateja. Nimeshafundisha hapo nyuma, unaweza kuangalia kwenye YouTube channel yangu hii, kuna somo la aina 8 za wateja. Sasa nikizungumzia kuna aina tofauti za wateja, customer care inaanza pale ambapo utagundua kuwa kuna aina tofauti za wateja na namna ya kuwahudumia wateja hao inapaswa kuwa tofauti kwa sababu wanatofautiana. Mfano, namna unavyopaswa kumhudumia royal customer inatakiwa iwe tofauti na namna ambavyo unatakiwa kumhudumia new customer. Royal customer ni wale wateja ambao wananunua kwako mara kwa mara, ni wateja wazalendo. Wananunua kwako kila siku mara kwa mara na ndo wanaokupa faida, ndo wanaoendesha biashara yako. Hawa ndo royal customer. Na new customer ni wateja wapya, yani anafika dukani kwako kwa mara ya kwanza. Sasa namna unavyopaswa kumhudumia huyu mteja wako wa mara kwa mara wa kila siku ni tofauti na yule namna ambavyo unapaswa kumhudumia mteja wako mpya. Kwa mfano, namna mojawapo ya kumhudumia mteja wa kila siku au royal customer, unaweza ukamkopesha. Si umeelewa? Huyu ndo namna mojawapo. Akipungukiwa fedha unaweza kumkopesha, unaweza ukampa maofa na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio mteja ambaye anakupa, anaendesha biashara yako, anakupa faida, royal customer. Lakini namna ya kumhudumia new customer, kwanza lazima ujue, kwanza lazima umshukuru kwa yeye kuja kwa mara ya kwanza. Akamwambia tunashukuru sana kwa kuja kununua kwetu bwana, karibu tena siku nyingine. Hiyo ndo namna ambavyo unapaswa kumhudumia new customer. Sasa kuna watu wana royal customer wanawatreat kama new customer, yani wanawatreat kama ni wateja wapya kabisa, hawajawahi kuwaona. Na kuna watu hawataki kujua majina ya wateja wao kabisa, hawajisumbui kujua wateja wao wana majina gani, wanapenda nini, wanachukia nini, wanaishi wapi, hawajisumbui. Sasa lazima uwe unawajua wateja wako hawa. Namna nyingine ya kumhudumia new customer ni kumwambia karibu tena siku nyingine, tutafurahi kukuona siku nyingine. Hiyo ni namna moja hapo mtu la, yani pale waliniambia nikaribie tena na watafurahi tena kuniona, ngoja niende tena. Mteja anapata hata moyo wa kurudi tena. Lakini namna nyingine ya kumhudumia royal customer, unamuomba ushauri, mwambie bwana, wewe ni mteja wetu wa kila siku bwana, hebu tushauri bwana. Una maoni gani kuhusu biashara yetu, huduma yetu, nini tuboreshe? Hiyo ni namna ya kumuonyesha mteja wako royal customer unamjali.
So nimejaribu kukupa hizo, nimejaribu kukuambia jambo la kwanza kuhusu customer care. Kuna aina tofauti za wateja na namna ya kuhudumia inatofautiana kutokana na aina gani ya wateja. Kwa hiyo nenda ukajifunze zile aina za wateja. Jambo jingine kuhusu customer care, simama pindi mteja anapoingia dukani ofisini kwako. Mteja anaingia dukani kwako, simama. Unaposimama unatoa tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza, umetambua uwepo wake. Pili, unamthamini. Upo tayari kumhudumia, upo tayari kumsikiliza, ndio maana ya kusimama. Lakini pia simama kwa kutabasamu. Yaani mteja anapoingia dukani ofisini kwako, onyesha tabasamu. Yaani mpaka mtu ahisi, ah, yaani unajua tabasamu linaambukiza, kununa pia kunaambukiza. Ukimpokea mteja kwa kununa, na yeye atanuna, mwisho wa siku hata kuwa comfortable kuendelea kuwepo pale kuongea na wewe na ataondoka. Kwa hiyo mteja anapokuja dukani ofisini kwako, unapaswa kusimama, lakini pia tabasamu. Mpokee kwa tabasamu zito kiasi cha kwamba ahisi kwamba unamjua. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa kulielewa ili uweze kuboresha customer care yako. Simama pindi mteja anapoingia dukani ofisini kwako na hakikisha unampokea kwa tabasamu zito. Hilo ni jambo jingine. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kulielewa ni kuwa endelea kuongea na mteja wako huku ukiwa na tabasamu. Kuna aina ya bidhaa ndio uwezi kuendelea kuongea mteja wako huku ukiwa na tabasamu, lakini endelea kuongea naye akiwa anajua kabisa huyu ni mtu ambaye yuko pamoja nami. Kwa mfano kama mtu amekuja anaumwa, onyesha uso wa kuhuzunika, onyesha uso wa kusikitika, mpe pole. Hivyo ndio vitu ambavyo sio mtu anakuja anaumwa, amekwambia ana matatizo, alafu wewe unaendelea kuongea na simu huku unacheka, alafu unamwambia nakusikiliza, alafu wewe unauza dawa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo jitahidi sana, kama mteja anakuja dukani kwako, muonyeshe tabasamu, endelea kuongea naye una tabasamu. Lakini jambo jingine linalohusu customer care ni endelea kuongea na mteja wako huku ukiwa unamwangalia usoni. Acha kufanya kila unachokifanya. Mwangalie mteja usoni, endelea kuongea naye ukiwa unaangalia usoni. Hiyo itaonyesha una confidence na huduma yako, unajiamini na bidhaa zako, na pia itaonyesha unamjali. Sio mteja anaongea na wewe huku unaendelea kuongea na simu. Sio mteja anaongea na wewe huku unaendelea kula. Mteja anaongea na wewe huku unaendelea kutafuta kitu, alafu unamwambia nakusikiliza. Hiyo haitakiwi kabisa. Kama unataka kupoteza wateja, wateja wanapenda kuonekana wanathaminiwa. Usipomthamini mteja, kuna mtu atamthamini kwa niaba yako na atapata pesa ambayo ulistahili wewe kupata. Unajua wauzaji wako wengi, ukimlingia mteja, mteja ataenda sehemu nyingine, atahudumiwa vizuri, atapenda, atampenda yule muuzaji na atakuwa anarudi kule. Kwa hiyo make sure uache kufanya kile unachokifanya, muangalie mteja usoni na mhudumie, ndio uendelee na mambo mengine. Kama ulikuwa unaongea na simu, mteja amekuta unaongea na simu, msimamishe yule unaongea naye kwanza, mhudumie mteja kwanza, alafu then utamrudia yule, utampigia, utamuomba samani yule unaongea naye kwenye simu, utamwambia bwana, nina mteja, msikilize mteja, then baadaye ndio unaweza ukampigia ukaendelea kuongea na yule ambaye unaongea naye. Hilo ni jambo lingine. Lakini jambo lingine linalohusu customer care, fuatilia maendeleo ya mteja wako baada ya kununua bidhaa au huduma yako. Wewe unauza bidhaa za afya, umemuuzia mtu dawa, baada ya siku mbili tatu mpigie simu, mwambie unaendeleaje. Sio unauza tu alafu mwisho siku unapotea. Hapana, lazima umuonyeshe mteja wako kwamba wewe unajali afya yake, wewe unajali, yani wewe ni mtu wa matokeo zaidi, sio mtu ambaye unajali tu fedha, yani unaangalia tu fedha basi. Sio tunaelewana hapo? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unapaswa pia kulielewa ndugu yangu. Lazima ufuatilie maendeleo ya mteja. Mteja wako amenunua flat screen, muulize kama baada ya wiki mbili tatu, vipi mama, iko fresh, haijakusumbua? Mteja wako amenunua kifaa chochote kile cha umeme, muulize maendeleo ya kifaa hicho, akija kumsumbua na vitu kama hivyo hapo. Hilo ni jambo pia litaonyesha kwamba wewe unajali wateja wako na una customer care nzuri. Lakini jambo jingine kuhusu customer care ni kwamba lazima ujifunze kutoa ofa. Ofa ni sehemu ya customer care. Toa ofa kwa wateja wako wa kila siku, toa ofa kwa mteja wako anayekuja dukani kwako kwa mara ya kwanza, mwambie bwana, nakupa ofa hii kwa sababu wewe ni mteja wetu wa kila siku, ili uendelee kununua. Unapompa ofa mteja wa kila siku, unampa sababu ya kuendelea kununua, anakupenda. Lakini pia toa ofa kwa mteja ambaye anafika dukani kwako kwa mara ya kwanza, ofisini kwako kwa mara ya kwanza, mwambie bwana, wewe ni mteja wetu mpya, hatujawahi kukuona. Tunakushukuru sana kwa kuja kununua, tunatamani uje tena siku nyingine. Nakupa hii ofa, hii nakupa ofa kwa sababu wewe ni mteja wetu ambaye umeamua kuja kwetu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni ofa kwa ajili yako. Kwa hiyo toa ofa kwa wateja wapya, toa ofa kwa wateja wa kila siku. Toa ofa kwa watu ambao wanakuletea watu. Yaani lazima ujifunze kuthamini wateja na kuwathamini watu wako. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi pia nitaka kulielewa. Na kukumbusha, customer care ni kitendo cha kumfanya mteja ajisikie raha kuongea na wewe na ajisikie raha kuhudumiwa na wewe kiasi cha kutamani kurudi kutaka kuhudumiwa na wewe tu. Mnaweza mkawa una wafanyakazi wengi, wewe kama ni boss una wafanyakazi wengi. Mfanyakazi ambaye ana customer care nzuri atapendwa na wateja wengi, na kuna wateja ambao, kuna wafanyakazi ambao wameshikilia wateja wako wengi. Ukimfukuza mfanyakazi, wateja wote wataacha kununua kwako. Lazima ujue ni mfanyakazi gani ambaye yeye ana customer care nzuri, ili kusudi uendelee kumpa zile motivation, Ili aendelee kuendelea ku keep customers ambao unao. Kwa hiyo ni swala ambalo pia unapaswa kulielewa. Somo la customer care ni refu sana. Kama utahitaji kujifunza zaidi, nitafute kupitia namba zangu za simu, lakini pia unaweza ukanialika nikaja kufundisha wafanyakazi wako kuhusiana na customer care kwa kirefu zaidi. Tukaja kuzifafanua zile aina za wateja. Ziko kama aina 8. Kuna cheap or discount customer, kuna wateja ambao wanaitwa wateja wa new customer, kuna tomorrow customer, wateja wa kesho, kuna wateja ambao ni well researchers au well informed customer. Kuna namna yao pia kuwajali hao wateja ambao ni wajuaji, wanajua kila kitu. Kuna angry customer, kuna wateja wenye hasira. Unamjalije mteja mwenye hasira? Mteja anakuja dukani kwako ana hasira. Hasira inaweza ikawa ni hulka yake au ni hasira imesababishwa na ninyi mlimuuzia bidhaa fake. Unamjali vipi huyu mteja? Pia unapaswa kujua jinsi ya kumhudumia mteja mwenye hasira, mteja ambaye hakuridhishwa na bidhaa huduma zenu. Mnapaswa pia kujua namna ya kumhudumia mteja. Anakuja pale anafoka, jinsi ya kuweza kumhudumia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni machache kuhusiana na customer care ambao ulipaswa kuyafahamu. Sasa mimi nina vitabu hapa. Nina kitabu pia hiki kitakufundisha kuhusu customer care. Hiki kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu hiki ni 30,000, ila kwa sasa utakipata kwa ofa 20,000 tu. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Unaweza kuwasiliana nami kupata kitabu hiki. Kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Vitabu hivi unaweza kuvipata popote ulipo nchini Tanzania. Nakupa namba ya simu kama utahitaji vitabu hivi. Namba ya simu ni 07 44 12 66 40. Popote ulipo Tanzania unaweza kupata vitabu hiki. Tumia namba hiyo ya simu pia kunitumia majina yako WhatsApp, naweza nikakuunga kwenye group langu ukazidi kujifunza zaidi kutoka kwangu. Muhimu, subscribe kama hujasubscribe na ubonyeze alama kengele wa kwanza kupata taarifa tunapokea somo jipya. Nifuatilie zaidi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mmbena. Asante sana, tukutane wakati mwingine.